Kuna mambo utakapoyafanya yanabatilisha amali zako. Kuna mambo ukiyafanya yanabatilisha nini? Amali zako. Sasa leo tusikie baadhi ya hadithi chache kutokana na maudhui yetu tuliyoanza nayo, al-umuru bimaqasidiha. Uislamu umetuwekea utaratibu wa kulinda amali unazozifanya, yaani kama hii saumu na sadaka na mambo mengine ya kheri unayofanya ili yasiharibike, kuna utaratibu tumeofundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi aliyopokea Abi Hurairah radhiallahu anhu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikize hadithi vizuri, alafu utapata kitu, alafu uchukue na maisha yetu tulionayo hivi sasa, kwa sababu tunapokuwa katika chuo cha mwezi wa Ramadhani ni chuo cha akhlaq, ni kujipamba na tabia nzuri, ili hasa Ramadhani ikiondoka tubaki na zile tabia ambazo tulizokuwa tunaishi nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa uzuri, sikilizeni, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ni kule kuacha kwake huyo mtu, huyo Muislamu huyo, ma la yaanihi, yote yasiyomhusu. Yaani ukiona jambo alikuhusu usishughulike nalo, shughulika na lile linalo kuhusu. Utaiona hadithi hii kama ni fupi lakini ni pana, wanachuoni wameifafanua kwa urefu sana, kwamba miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu, Uislamu wako uwe mzuri, usishughulike na mambo ya watu wengine, ya mambo hayakuhusu achana nayo, fanya yale yanayokuhusu wewe na familia yako. Unajua kuna watu wana hatari, mambo yake yeye hayafuatilii, yeye ni mtu wa kufuatilia mambo ya watu wengine. Wapo hapa wengi hapa. Ili tatizo. Ukiwa katika hali hiyo, ujue wewe Uislamu wako bado haujawa mzuri, una Uislamu mbovu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Aya hii unaona hadithi inaingia katika aya hii na aya hii inaingia katika hadithi. Msingi wake ni kwamba aya hii kutukataza dhana, kujiepusha na dhana, kwa sababu mara nyingi dhana inaingia katika madhambi. Sasa utakuta mtu anakaa na mambo kumdhania dhania mtu, hana uhakika nayo, anadhania dhania tu, anasema hana uhakika na yale, anakaa kazi yake yaani anamfuatilia, mimi bwana, mimi nadhani itakuwa hivi hivi hivi. Kwa kweli unafanya makosa. Mola anasema ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta, hivi kama mmoja wenu anapenda kula Nyama ya ndugu yake, tena sio ndugu yake tu, basi amekufa maiti. Fakarihtumuhu, jambo hilo mnalichukia, basi acheni, msikae mnashughulika na mambo ya watu. Wala tajassasu, msiwe mnapenda tabia ya kuchunguzana chunguzana tena kwa njia mbaya, kwa kutaka kuwafedhehesha na kuwaaibisha wengine. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema min husni islami al-mar'i, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu tarkuhu ma la yaanihi, ni kuyaacha mambo yasiyomuhusu. Maana yake tunafundishwa na Mtume Muhammad, shughulika na mambo yako, shughulika na linakuhusu, lile linalokuhusu ndio ushughulike nalo, usije ukashughulika na mambo ambayo yasiyo kuhusu. Kwani mtu hii tayari katazo, kwani mtu akishughulika na mambo yasiyomhusu inakuwaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, hadithi ya Anas radhiallahu anhu qala tuwfiya rajulun, kuna mtu alifariki, alimaliza umri wake wa kuishi. Faqala rajulun akhar, na mtu mwingine akasema, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasma'u, na mtume alisikia yule mtu anaposema, anamwambia abshir bil janna, yani anambashiria pepo kwamba huyu mtu alifariki huyu kwa amali alizokuwa anafanyaje, anazifanya huyu, nambashiria pepo, nambashiria pepo huyu mtu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awala tadri fala'allahu takallama fima la ya'nihi. Swaleni Mtume Muhammad. Utajuaje bwana wewe huyu mtu anaenda peponi? Ni kipi kinachokujulisha? Fala'allahu, huenda huyu maiti unabashiria pepo, takallama fima la ya'nihi, huenda alikuwa akizungumza katika mambo yasiyomuhusu. Sisi tumeelewa kweli? Kumbe kuna hatari ukiwa unapenda kuyaingilia mambo ya watu, kuyazungumza yasiyokuhusu. Kuna hatari kwa ishara ya hadithi hii, hata kama una amali, kitendo hichi cha kuyaingilia mambo yasiyokuhusu, kuyazungumza, huyajui, inaweza kuwa ni sababu ya wewe kukuzuia kwenda kuipata pepo. Bila shaka tabia kama hizi tunazo, tena zimetawala mno kwa wakina mama na hata kwa vijana na hata kwa wazee. Tabia kama hizi za kukaa na kuanza kuzungumza mambo ambayo hayakuhusu, mambo ya watu wengine, hii ni hatari. Unaweza kuja ukasababisha amali zako zikawa zimestopishwa, zisikufikishe katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa tabia ya kuingilia mambo yasiyokuhusu. Hebu fanya jambo lako, mbona una mambo mengi tu wewe ya kufanya yanayokuhusu, mbona huyashughulikii? Shughulikia. Mafundisho ya Mtume anataka ushughulikie yanayokuhusu. Kama mtu atakuja kukushirikisha katika lake, muunge mkono, msaidie, mpe fikra, mpe mawazo. Kama hajakushirikisha katika mambo yake, kwa nini unashughulika na mambo yasiyokuhusu? Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya pili inazungumzia jambo moja. Twende katika hadithi ya tatu tujumuishe katika mambo yetu hapa. Hadithi nyingine amepokea Ibn Abi Dunya wa Abu Ya'la kutoka kwa Anas pia. Huyu Anas kule Masjidi Mabruk stendi pale. Tumewahi kumzungumza huyo Anas bin Malik, ndiye alikuwa sahaba wetu wa kwanza, na leo tuko sahaba wa tano, sijui wa sita. Leo wa sita leo tunaingia. Huyu ni sahaba aliolelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa anapokea kutoka ndani, anasema istushhida rajulun minna, kuna mmoja katika sisi alipata shahada, kwa maana alikufa vitani akitetea dini. Yauma Uhudin, siku ya vita vya Uhud. Sikiliza hii, huyu bwana alifia vitani, huyu bwana alifia katika vita vya Uhud, vita ngumu kweli. Waislamu walipata tabu baada ya vita vya Badri, ilifuatia vita vya nini? Vya Uhud. Katika hivi vita vya Uhud, huyu bwana alifariki katika vita hiyo. Sasa msikilize vizuri, na hiyo tabia yetu ya kuingilia mambo yasiyotuhusu tuache, ni hatari. Hapo ujilinganishe huyu alifia vitani na wewe, na hizi swala zetu na swala unawaza migogo sawa. Allahu akbar. Mpaka imamu anaenda rukuu, soma na mfikirie na huyo amefia vitani huo. Anasema wujida ala batnihi sakhratun madhuqatun min al-ju'i, huyu bwana alikutwa amechukua jiwe. Huyu sahaba alifia vitani, amechukua jiwe amelifunga tumboni mwake kwa sababu ya njaa. Yaani alikuwa na njaa, yaani walipokuta pale alipoanguka, ana jiwe amefungwa, amejifunga wapi? Tumboni, ili walau wapigane vita, anahisi hata uzito uzito tumboni. Sio amekula jiwe, amefunga jiwe tumboni. Watu walifanya kazi hiyo ya kutetea Mtume Muhammad na kutangaza Uislamu katika hali hiyo. Anasema famasahat ummu turaba an wajhi, mama yake akaenda pale akawa anampangusa udongo kwenye uso wake. Waqalat, yule mama akawa anasema hani'an lak ya bunayya aljanna, hongera zako mwanangu, hongera zako mwanangu kwa kupata pepo, umekufa shahidi wewe. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumwambia yule mama, ma yudriki, ni kipi kimechokujulisha kwamba yeye huyo atakuwa peponi? Jamani, tunajua mtu akifa peponi katika vita ni wapi? Akifa shahidi ni wapi? Ma yudriki, ni kipi kimechokujulisha kufahamisha kwamba yuko peponi? La'allahu kana yatakallamu fima la ya'nihi, huenda mtu huyo alikuwa anazungumza kuyazungumza mambo yasiyokuhusu. Huenda alikuwa anazungumza mambo yasiyo, anaingilia mambo yasiyomhusu, anayazungumza unafikiri ya kwake. Yaani kuna mtu hata mwenye jambo hazungumzi kama anavyozungumza yule bwana. Kuna watu wanajua umbea, akianza kumzungumza mtu nafikiri analala naye kitanda kimoja tena, hata mkewe hawezi kuzungumza vile vile bwana. Chambua mwanzo mwisho. Bwana, Mtume hapa anatufundisha, anamwambia mama huyu, bwana sikiliza, huenda huyu mtu alifanya jambo akawa anaingilia mambo yasiyo muhusu kuyazungumza. Wewe kama mambo yakuhusu, achana nayo, hebu fanya kwako. Siku ya Kiyama kuna kazi. Siku ya Kiyama huu ulimi huu hatari. Kwanza watu fanya kwako, sababu una mambo mengi yanakuhusu, yaani yafanye. Kuna mtu yafanya hashughuliki wala hajadili kabisa, ana mdomo mrefu huyo kutaja wenzio, yaani kana kwamba yeye ndo alishakamilika, ana makosa wala mapungufu yake ni maasum. Hapana, hii ni kosa.
Ndio hadithi yetu ya mwanzo tumeanza nasema, min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha mambo yasiyokuhusu, fanya yanayokuhusu, lisilokuhusu achana nalo, kaa nalo mbali, ni hatari. Jamaa huyu amekufa vitani, katika vita vya Uhud, kakutwa amefungwa, amejifunga jiwe tumboni kwa njaa, huku anapigana fi sabilillah. Mama yake anasema hani alaka ya bunayya, hongera zako wewe mwanangu, pepo. Tunasema huenda aliingia kuyazungumza mambo yasiyomuhusu, lakini Mtume akaendelea akasema, au bakhila, akupiga mstari, au bakhila bima la yankusuhu, au huenda alifanya ubakhili kwa kitu ambacho hakipunguzii chochote. Kama sisi huwa tunaingiaga na malaki mbili, milioni msikitini au kwenye magari tumeacha kule, kiasi kwamba hata ukitoa 50,000 hakuna hasara yoyote utaipata nyumbani kwako wala katika maisha yako. Tunafanya hivyo tufanye? Atuongee hapo. Jamaa, tunafanya hivyo tufanye? Yaani ile hela iliyoko ukiitoa haupati mapungufu yoyote wala dosari yoyote, lakini ulibakhili. Mtume Muhammad anasema au bakhila bima la yankusuhu, au huenda alifanya ubakhili kwa ambapo hawezi kumtia upungufu kwa chochote. Wallahi, na ndio maisha tuliyo nayo sisi, ndio maisha tuliyo, wala hata hatujui Ramadhani kwamba tukitoa sunna unayoisali katika mwezi wa Ramadhani, sunna moja, sunna au tendo lolote la sunna ni sawasawa na faradhi 70. Faradhi ngapi? Nje ya Ramadhani. Lakini bado mtu ana laki mfukoni atafuta 500. Alafu anaitupa inatembea 20 mafuta mpaka alafu itakuja kuingia kwenye miguu ya watu. Ndio sadaka zetu. Lakini tunachokizungumza ni hatari kuingilia mambo ambayo yasiyo, yaani ukiwa na tabia ya kukaa kwenye vijiwe kule, vile vikao vyetu kule, alafu tunakaa tunaanza kuingilia mambo ya watu, ni tatizo. Tumeelewana jamani? Ni tatizo kubwa sana. Mola atutoe katika tabia hii. Tumalizie hadithi moja na muda wetu utakuwa umefika. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla tujasoma hii ya kumalizia, ya an Abi Salama bin Abdurrahman. Mtume asema idha aradta an tadhkura uyuba ghairi, sivyo? Fadhkur uyuba. Ametuambia kabisa, ukitaka kuanza kutaja, ukitaka kutaja aibu za mwenzio, malezi ya Mtume anasema hivi, hebu anza kutaja aibu zako kwanza, si ndio uadilifu? Hebu anza kwanza za kwako. Jamani, kabla sijaanza mimi bwana ni moja, ni mbili, utasubutu? Sasa mbona unakuwa na kidomo kirefu kutaja habari za sasa, unaharibu, unaweza kuikosa pepo hivi hivi. Sawa? Ndiyo maana katika mafunzo haya ya Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, mafundisho ya Mtume Muhammad anasema huenda mwenye kufunga saumu ikawa hakuna anachoambulia isipokuwa ni nini? Njaa na kiu cha nini? Cha maji. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maneno yasiyofaa anayoyazungumza. Kwa sababu unazungumza mambo ambayo yanaenda kupungua ile saumu yako moja kwa moja.
Mola atuepushe katika hali hiyo. Sasa ukitaka kutaja kwa mfundisho ya Mtume, ukitaka kutaja aibu za mwenzako, kwanza anza za kwako. Sasa vipi unaanza za mwenzako afu za kwako hutaji? Basi Muislamu wasema katika Uislamu wa mtu ulio mzuri ni kuacha mambo yasiyomhusu. Subiri jambo linalokuhusu alafu ndio ulishughulikie. Hebu tazameni hii hadithi. Anasema anna imra'atan kanat inda Aisha, kuna mwanamke mmoja alikuwa kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, wa maaha niswa, lakini akiwa pamoja na wanawake wengine. Wamekutana kama kawaida, kuna mama wanakutana, walikuwa na kawaida ya kukutana katika nyumba maisha, wanapiga stori na nini. Faqalat imra'atu minhunna, mwanamke mmoja katika wale akasema, wallahi la adkhulunna janna, na muapa Mwenyezi Mungu mimi nitaingia peponi. Faqad aslamtu, sikilizeni, mimi nimesilimu. Jamani, si mnajua mtu akisilimu Mungu anamfutia madhambi yake yote, anaanza upya, sivyo? Wama saraktu, wala mimi sijapata kuiba. Mangapi hayo? Kufanya wizi. Wama zanaitu, wala sijapata kuzini. Haya, la ilaha illallah. Yote mazito mazito. Huyu mama aliapa viapo, anazungumza na wanawake wenzake. Hadithi inasema alipofika usiku alipoenda kulala, fautiyat fil manami faqila laha, aliijiwa kwenye usingizi akaambiwa yule mama, anti almutaalliyatu, wewe ndio ulikuwa ukiapa ukisema la tadkhulina aljanna, ya kwamba wallahi wewe utaingia peponi. Kaifa, ni vipi utaingia peponi? Wa anti tadkhalina, utaingiaje peponi ya kwamba na wewe ni katika wenye kufanya ubakhili? Kufanya nini? Ile sura inasema je? Ile sura al-Layl, fa amma man a'ta wattaqa. Tusome labda nisikukosea. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasayassiruhu lil-yusra. Mwenye kutoa akamcha Mwenyezi Mungu, Mola atamrahisishia njia ya kwenda wapi? Endelee, inasema wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna, alafu bil usra, njia ya kwenda peponi itakuwa ngumu kwa sababu ya ubakhili, sababu ya ubakhili. Wangapi ubakhili? Kweli mabakhili si wengi. Sasa ubakhili ni moja ya kizuizi kinaweza kufanya usiende kuipata radhi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mama anaambiwa na wewe uko katika hao. La pili akaambiwa watatakallamina fima la yaaniki, na unazungumza katika mambo yasiyo kuhusu. Mambo mangapi? Ubakhili na kwenda kuelezea mambo yasiyo kuhusu. Falamma asbahti almar'atu, alipoamka yule mwanamke asubuhi, dakhalat ala Aisha, akaingia kwa mama Aisha, akhbartaha bima ra'at, akaenda kumwelezea yale aliyoyaona. Waqalat, akasema ijma'i niswata allati kunna indaki, Mama Aisha, naomba ukusanyie wanawake wote waliokuwa kwako jana niwaelezee. Mama Aisha akatuma ujumbe kwa wale wanawake wakakusanyika, akawaeleza ndoto aliyoiota mama huyu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na dini zetu, tusiwe na tabia ya kwenda kuyaingilia mambo ya watu yasiyotuhusu. Mwenyezi Mungu ambarikie Sheikh Zaid, darasa hii katika kwa wengi, wakina baba na wakina mama, kwa kazi aliyofanya na jihadi kubwa, Mungu ampoteza dunia na akhera. Tabia ya kuingilia mambo ya watu, iwe ni kwa ofisini, Iwe kwenye makampuni, iwe ni wapi, iwe ni wapi, tabia hii imekuwa sana manyumbani, majirani, mitaani, kwenye mashahidi mnakuwa Mola atuhifadhi na tabia hii mbaya, atuepushe na ubakhili na atuepushe na tabia ya kwenda kuyaingilia mambo yasiyo tuhusu. Hili ndio darasa letu la leo, iweke kichwani. Huenda ulikuwa na tiketi ya kwenda peponi nikakukwamisha hili tu la umbea. Kwa ufupi tunasema ni nini? Tabia ya ndio sio Kiswahili. Kwa lugha yetu sisi ndio Kiswahili hicho. Nani ndio Kiswahili kizuri? Umbea. Umbea maana nini? Ni mtu anapenda kuingilia mambo ya watu na kuwasema watu, ya kwake anaweka viroho. Na Uislamu unasema man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Tabia ya Uislamu ni kustiriana. Ukimstiri Muislamu mwenzako na Allah atakustiri duniani na akhera. Umemuona ana tatizo, mfuate, mwambie ndugu yangu, 1, 2, 3, 4, hii kwa kweli sio jambo zuri. Mpe nasaha. Sasa sisi tumeambiwa watawasau bil haq watawasau bis sabr. Tumefundishwa sisi, kwa nini tuanze kusemana mitaani? Kwa tunapokuwa katika mwezi wa Ramadhani, tuko katika chuo cha akhlaq. Kwa haya tumesema utakuharibu somo yako, utaharibu ibada zako zingine kwa sababu hizi tabia ambazo bila sio nzuri. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri. Kitabu ni kitabu cha inaitwa At-Targhib wa Tarhib, na hii ni kitabu cha mijadala mitano, na hii imefika mijadala minne. Nimeona kwamba ni somo zuri, Mwenyezi Mungu atubarikie. Kama unacho utaenda kuyasoma. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kabla jua.